Tumeenda katika Biblia, kuna aina za ambazo za mili au umbo ambazo shetani anazotumika nazo. Umbo la kwanza nilisema nyoka au joka, Ufunuo 12 mstari wa 9, Mwanzo 3:14. Umbo joka, simba kufuatana na Biblia, simba kufuatana pia na Biblia anatumika pia na umbo la kondoo au mwana kondoo kabisa, kama vile Yesu Kristo mwana kondoo, hata shetani pia hutumika pia katika hiyo. Nne, anatumika na umbo la binadamu pia au la mwanadamu ambao ni mwili. Tano, katika wanyama wa kufuga au wakali, nguruwe, mbwa, wote ambao waliobaki. Kwa shetani hutumika na kila aina za wanyama. Mtu mmoja anasema amen. Lakini jambo la tatu ambalo sikukupa lilikuwa ni hili. Tunapomwita mfalme wa uweza wa anga, ana jina lake. Nilileta mfano kidogo nikasema mimi katika cheo, katika mambo ya Mungu, cheo changu nilichonacho rohoni ni cheo cha utume. Hiyo ni cheo changu katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja anasema amen. Nikiwa kanisani, maana yake, au nikialikwa mahali kwenye matangazo wanaandika ka Apostle John, Apostle John, Apostle John. Kwa hiyo apostle ni cheo ambacho Mungu alichonipa katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja anasema amen. Nikiwa mbele ya watu nikifundisha, maana yake anayehubiri ni apostle, cheo changu ni cha apostle. Lakini nikiwa nyumbani kwangu, mimi si apostle hapo nyumbani. Nyumbani sasa pale mimi ni Baba Iska. Kwa cheo changu kinatumika pale sasa ni baba. Kwa mke wangu mimi ni mume wake. Uaposto umeishia hapo hapo tunapotokea hapo. Kwa tunapofika nyumbani mimi ni mume. Kwa hiyo nina cheo kingine nikiwa nyumbani kwangu naitwa mume wa, naitwa baba wa. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo maana yake kila mmoja wetu ili jambo ni lazima lijue ya kwamba shetani anafanya kazi sawa sawa na vyeo alivyo navyo. Kwa hiyo sina muda kurudi nyuma sana, kwa sababu mafundisho haya yapo tayari, yatakuwa tayari ya asubuhi ya leo yatakuwa tayari kwenye YouTube. Kwa wale ambao watatamani kutufuatilia vizuri, utaenda kuyafuata haya kwenye YouTube, na ya jioni ya leo utaunganisha, kwa sababu sina muda wa kurudi nyuma kwa ajili ya kueleza nilivyofundisha asubuhi, vitakuwa ni vigumu sana. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo huyu mfalme wa uwezo wa anga, baba wa uongo, joka kubwa au joka kubwa, huyu shetani ibilisi anaitwa nani? Jina lake ni nani? Biblia inatupa jina lake. Mtu mmoja anasema amen. Jina la kwanza, Ufunuo 12 mstari wa 9. Andika haya kwa sababu ingawa si yale nitakayo kunena jioni ya leo, haya ninakupa kwa ajili ya kujazia mafunzo tuliyokuwa tumeanza tangu muda. Okay. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye nani? Ibilisi na Shetani. Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo jina la mfalme wa uwezo wa anga huyu anayopenda kutumia majoka na nyoka, jina lake anaitwa Ibilisi na Shetani. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Ibilisi na Shetani. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongelea jina la mfalme wa uwezo wa anga, tayari tunajua jina lake ya kwamba anaitwa Ibilisi au Shetani. Mtu mmoja anasema amen. Jina Shetani maana yake nini? Shetani maana yake mshtaki, mtu ambaye anayewashtaki watu. Shetani maana yake anayewashtaki watu, kazi yake ni kushtaki watu. Zakaria 3:1 hadi mstari wa 2. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Ayubu 1:6 hadi 12. Ayubu 2:1 hadi 6. Mathayo 16 hadi 23. Narudia Nilisema hii inajazia ili nirudi sasa katika somo ambayo tuliyomalizia asubuhi. Narudia tena, Zakaria 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 12, Ayubu 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, Mathayo 16 hadi 23. Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo kazi ya unaposikiliza mtaja katika Biblia shetani, ndio maana tutakapokuja kufafanua katika hiyo utakuta ya kwamba si malipoti wanamuita shetani shetani. Kuna sehemu wanamuita iblisi, kuna sehemu wanaitwa shetani. Ni sawasawa na kazi anayofanya, lakini ni jina lake. Mtu mmoja anasema amen. Lile ndio jina lake, shetani, shetani, iblisi. Kwa hiyo iblisi maana yake nini? Mpinzani. Kwa hiyo unaposema ibilisi ni mpinzani azuiaye. Kwa hiyo unaposema ibilisi azuiaye, mpinzani, we nani apate hela hapo? We hakuna kitu kama hicho, we haiwezekani. Huyu tutahakikisha mpaka atafukuzwa kazi, tutahakikisha mpaka hela yote itaisha huyu. We mpinzani, kazi yake ni kupinga. Huyu ndo anaitwa Iblisi. Kwa neno Iblisi ni mpinzani, azuiaye, anayopinga. Lakini unapoita shetani maana yake nini? Anayoshtaki, anayeenda kushtaki. Kwa hiyo andika mstari wa Biblia huu, Yuda, kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda 1:9. Kitabu cha Yuda 1:9. Naona katikati yetu watu wengine wananiangalia Yuda tena, haujawahi kusoma kitabu cha Yuda, si ndio hivyo mwanangu? Yuda 1:9, Mathayo 4 sura ya kwanza hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Tesalonika sura ya pili hadi 18, sura ya pili mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Tesalonika sura ya pili mstari wa 18. Wagalatia 5 mstari wa 7. Kwa hiyo katika yote, kwa kumalizia, shetani iblisi ni jina moja linayotenda kazi, kama tunavyoita pia Yesu Kristo. Tumeelewana vizuri eh? Tunaitwa Yesu Kristo. Sawa? Kwa hiyo na yeye pia anaenda hivyo, shetani iblisi. Kwa hiyo huwezi ukataja shetani kama hakuna iblisi. Ni mtu mmoja, lakini anatenda kazi sawa sawa na kazi alionayo. Nitakuja kuvieleza hivi vitu vyote vizuri, natamani tu uandike. Mungu atusaidie. Tupige vitabu, tutengeneze vitabu, tuanze kuwa na vitabu, najua itakuwa ni jambo nzuri. Jambo la nne, hakuna mfalme yoyote anaweza akafanya kazi kama ana ofisi. Ukiwa Tanzania, kila mkoa wa Tanzania kuna mahali palipotengenezwa tu ambapo kiongozi wa nchi atapita. Anaweza akawa Dar es Salaam, yupo Ikulu, kuna nyumba iliyotengenezwa kwa ajili yake. Anaweza akajikuta Mbeya, kuna nyumba maalum ni ya rais. Safi. Kwa hiyo manake katika nchi yote, mahali popote pana nyumba ya kiongozi. Kwa hiyo hakuna kufanya kazi, hauwezi ukawa kiongozi kama huna ofisi. Kwa hiyo tazameni namna sehemu tofauti, sehemu nne kama tano ambayo shetani aliyo na ofisi zake. Shetani iblisi, moja, angani, Waefeso 2 mstari wa 2. Mbili, majini. Majini, Isaya 27 mstari wa kwanza. Tatu, juu ya nchi, juu ya nchi, katika nchi, Katika mji. Shetani ana ofisi paka kwenye kijiji chenu. Shetani ana ofisi paka kwenye kijiji chetu. Juu ya nchi yupo, katika mji, kata, sehemu yote yupo. Andika haya, ufalme, samani, Ufunuo 2, Ufunuo 2:12 hadi 13. Ufunuo 2:12 hadi 13. Sehemu ya nne, kuzimu. Sehemu ya nne, kuzimu. Kuzimu ni wapi? Angalia chini ya miguu yako vizuri. Chini hapo ulipoweka miguu yako. Umeona hapo? Umepona vizuri? Chini sasa. Umeweka miguu yako juu ya nchi, juu ya ardhi, lakini ukiinamisha chini, chini sasa kunaitwa kuzimu. Mtu mmoja anasema amen. Luka 8:30, Luka 8 mstari wa 30 hadi 31. Amen. Najua hivi vitu ndivyo nitakavyotembea navyo. Sijui itakuwa ni ndani ya miezi mingapi kwa ajili ya kufundisha ufalme. Kwa sababu vita vyetu katika Waefeso 6:12 inasemaje? Vita vyetu si juu ya damu na nyama, la falme. Amen. Kwa hiyo bado tuko kwenye falme. Sijaanza kuongelea mamlaka. Sijaanza kuongelea wakuu wa giza bado kabisa. Na sijaanza kuongelea kabisa jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utaona kwamba ngazi hizo nne nitaieleza, itabeba muda. Kama ni kumaliza mwaka tutamaliza, lakini tunaye uhakika kwamba mbingu itakuwa imefanya jambo la maana katika maisha yetu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi tulimalizia katika jambo la nne katika tamaa ya mwili ambayo ilikuwa ni ibada ya sanamu. Narudia tena, ukihitaji mafundisho haya kuanzia asubuhi utaingia YouTube utayakuta. Sirudi nyuma. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo tunaanza hapo, lakini kwa kugusia nilisema hivi, mfalme wa uwezo wa anga ambaye ni shetani, maana yake katika cheo chake cha ufalme wa anga, hiki cheo atupambane nacho kwa maombi, atupambane na achilia silaha, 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 fire, fire. Hiki cheo si cha hiyo. Katika mfalme wa uwezo wa anga, kazi yake au cheo chake hapo, yupo kwa ajili ya kuchochea tamaa ya mwili katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba unaposikiliza wanasema mfalme wa uwezo wa anga, maana yake ni yule ambaye anayochochea tamaa ya mwili ijidhihirishe katika maisha ya watu. Kwa hiyo katika Waefeso 2 nisome ili tuende vizuri. Waefeso 2 mstari wa 2 hadi wa 3, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. 3, ambazo zamani sisi zote nasi tulienenda kati ya hao katika tamaa za mwili yetu, katika tamaa za miili zetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hawa wengine. Maana yake nikasema shetani katika uwezo anaposimama katika nguvu ya anga, anatumika kwa ajili ya kuchochea tamaa mbaya ya mwili. Na tukaona tamaa ya mwili katika Wagalatia 5:16. Wagalatia 5:16 hadi 21. Tukasema jambo la kwanza, Shetani anachochea sana uasherati. Nikaeleza uasherati ni nini, nikaleta na mistari ya Biblia. Nikasema shetani anachochea uchafu. Nikaeleza uchafu ni nini, nikaleta na mistari ya Biblia. Nikaenda mara pa sehemu ya tatu, ufisaji. Nikasema ufisaji wa Biblia. Unaposikia lugha ya Biblia ni tofauti na tafsiri ya Kiswahili unachokijua wewe. Tukaona wote pamoja ufisaji unayosemeshwa na Biblia ni ufisaji gani. Nikaleta mistari ya Biblia. Na nne akasema habari ya ibada ya sanamu. Nikaleta na mistari ya Biblia ni nini ibada ya sanamu. Lakini jambo la tano ninaenda nayo, anasema tabia hiyo ya mwili tena ni uchawi. Hapo ndipo ninaanza ya tano, uchawi. Hivi uchawi ni nini? Biblia inasema tamaa, tazameni matendo ya mwili ndio haya. Anasema katika tamaa ya mwili, kumbe na uchawi pia umo. Kumbe mwili unatamani uwe mwili wa kichawi. Wakati mtu anatamani kwenda kuzini, mwingine anatamani kwenda kuiba, mwili pia unatamani, nahitaji niwe mchawi. Hey. Nahitaji niwe mchawi. Kwa hiyo ndani ya mwili, sijui kama mtu amenielewa. Kwa hiyo uchawi ni tamaa ya mwili. Kumbe shetani amefanya ya kwamba mili ya watu iwe nayo inahitaji kuloga. Kwa hiyo mtu amekaa anasema nahitaji niwe mchawi. Kwa nini anahitaji awe mchawi? Tutaenda kuona hiyo. Uchawi ni nini na ni kwa sababu gani mtu anahitaji kuwa mchawi? Angalia. Tusome katika Matendo ya Mitume 16. Karababa shandarabasaka. Hebu keti kwenye kinanda pale. Matendo ya Mitume 16. 16 mstari wa 6, 13 samani, mstari wa 6. Nataka tusome vizuri. Angalia. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. 8. Lakini Elima yule mchawi, sema Elima mchawi. Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina yake, akashindana nao. Hebu ulize jirani yako, wewe jina lako linaleta tafsiri gani? Muulize vizuri, wewe jina lako tafsiri yayo nini? Wewe jina lako linaweza likawa ndo jini kubwa linalomiliki ardhi ya. Hebu muulize jirani yako, jina lako maana. Wanaposema Elima Bar-Yesu, hebu sikiliza. Bar-Yesu maana yake Elima mchawi. Hivi niingia kweli? Yaani anaitwa Bar-Yesu, lakini tafsiri ya Bar-Yesu maana yake Elima mchawi. Hey. Wewe jina lako wewe tafsiri yayo unaweza ukawa panga la sultani. Amen. Biblia inasema ndiye tafsiri ya jina lake. Akashindana nao katika kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Jambo la kwanza la uchawi, kushindana. Kwa hiyo uchawi ni nini? Kushindana. Unanielewa vizuri? Elima mchawi na uchawi wake, alichokuwa anatafuta ni nini? Nahitaji nishindane na hawa watu. Anashindana na watu gani? Si watu wote wa kawaida tu. Anasema akashindana na Paulo, akashindana na Paulo na Barnaba ili yule liwali aache imani. Maana yake nini? Ni kama mfano wewe umekuja au ukanita kwako ukaniambia, njoo bwana, nahitaji unihubirie habari njema, nahitaji nijue yule Yesu wako yukoje. Kumbe pembeni yako wewe ni kiongozi. Nimeleta mfano ya kwamba wewe ni kiongozi. Ni kweli wewe ni kiongozi mwanangu. Shangilia kwa ajili ya maisha yako peke yako. Wewe Kiongozi. Sasa kwa sababu tunaona mimi nimesimama, wewe umekaa, maana wewe ndio kiongozi. Sawa? Sasa ukaniita njoo, nahitaji kujua habari ya Yesu wako. Lakini pembeni yako una msaidizi wako mmoja, kumbe jina lake linaitwa Bar Yesu. Ni nabii lakini ni nabii wa uongo. Tafsiri yake ni Elima mchawi. Sasa ninapokusogelea kwa ajili ya kukuhubiri Injili, Biblia inasema yule aliyokuwa pembeni, maana yake aliyo pembeni yako msaidizi wako, tukaanza kushindana naye ili kwamba wewe usipokee Injili inayokuambia, ugaidi kabisa kwamba sitaki ule Yesu kabisa. Kumbe roho ya kichawi kazi yao ni kushindana. Kwa nini mtu anataka uchawi? Kumbe mwili unataka uchawi ili kwamba uje kushindana na wewe. Si anajidai ana hela. Sasa mimi naenda kutafuta uchawi wa bibi, tuone sasa na hela zake, tuone sasa na watoto wake, tuone sasa na mume wake, tuone sasa na shule yake, tuone na chuo anachosoma, tuone mimi ndio mkubwa au yeye ndio mkubwa. Usiwe na hofu jioni ya leo, unaye aliye mkubwa kuliko uchawi. Kwa hiyo kazi ya uchawi ni kushindana na maisha ya mtu. Ndio maana mwanangu, kama kuna vita vya kupiga kila muda na kila wakati, ni vita vya kichawi. Mchawi ni mbaya kabisa. Ndio maana naambia mchawi na mganga, mchawi yuko juu kuliko mganga. Huyu paka ajipakapeka madamdamu yake juu ya nani kichwa chake, sijui avuevue nguo, azunguke zunguko. Mchawi anaruka hata amesimama kwenye mti. Kazi ya uchawi ni kushindana. Sasa angalia, kumbe roho ya kichawi, watu wana tamaa ya kuwa wachawi. Kuna watu ni wachawi si kwa sababu ya kwamba walizaliwa nayo. Kuna watu ni wachawi hawajazaliwa na uchawi, ni kwa sababu walipata chuki ndani ya mioyo zao kwa ajili ya maisha ya watu fulani, wakapata uchawi kwa ajili ya kuzuia maisha yao ili washindane. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Na ana nyota nzuri sana, kwa nini anakubalika tu? Sasa subiri, nitamkomesha, naenda kwa bibi, napiga hapa, navuka maji, naenda Zanzibar, naenda Zanzibar, naenda sehemu yoyote, lakini kwa aliyo hapa jioni ya leo, uwe na uhakika hakuna uchawi utakayo kuketisha chini. Ukipiga makofi vizuri, jambo hili linavaa mwili katika maisha yako. Nasema ukipiga makofi vizuri, jambo hili linavaa mwili katika maisha yako. Nasema jambo hili linavaa mwili katika maisha yako. Jambo hili linavaa mwili katika maisha yako. Jambo hili linavaa mwili katika maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Aha. Kumbe kuna wengine kwa tamaa zao wakatamani kuwa wachawi kwa ajili ya kuwatesa watu. Wamekuwa wachawi kwa ajili ya kukutesa, lakini wewe umekuwa Mkristo si kwa sababu ulitaka, kwa sababu Mungu alikuwa ameshakuumba tayari wewe kuwa Mkristo tangu mwanzo kabisa. Akaachilia mafuta yake ndani yake, yale mafuta yakakufanya ukawa mwana, akaachilia nguvu ndani yake, ikafanya ile nguvu ikakupa uwezo wa wewe kuwa juu ya kila kitu. Wewe ni mwana wa Mungu mwenye uwezo mkubwa, mwenye mamlaka makubwa, mwenye ujasiri mkubwa. Ukisema amina, acha uchawi wa nyumbani kwenu uanze kuharibika. Ukisema amina, acha uchawi wa nyumbani kwenu uanze kuharibika. Ukisema amina, acha uchawi wa ukoo wako uanze kuharibika. Sikiliza, wewe si wa kawaida. Wewe ni mwana wa Mungu mwenye uwezo wote ndani yake. Watashindana nawe lakini hawatakushinda. Aha. Kumbe tunaelewa wanayoshindana na maisha ya watu ni wachawi. Yoyote ambaye unayomwona anahitaji kushindana na maisha yako, uwe na uhakika tayari ndani yake roho ya kichawi imeshaanza kazi. Kwa sababu wanayoshindana na maisha ya watu hawa maana yake ni wachawi. Mungu akubariki sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu na Mungu akusaidie. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Angalia katika kitabu cha Kutoka 7:11-12. Musa, Mungu anamwambia utakapofika pale kwa Farao, chukua fimbo yako. Utamwambia Haruni achukue fimbo yake aiweke chini, nayo itabadilika itakuwa nyoka. Musa anafika naye Sikiliza, chukua fimbo yako utaiweka chini mbele ya Farao. Jamaa akafika akachi, fimbo ikageuka ikawa nyoka. Farao anasema mbona hivi, hiyo ndio miujiza hii? Hamna kitu hapa. Akasema waganga wako wapi? Tupo. Wachawi wako wapi? Tupo. Wenye akili wako wapi wafalme? Tupo. Aha. Chukueni na nyinyi fimbo zenu, wekeni hapo chini. Biblia inasema wale waganga, wachawi nao wakachukua fimbo zao wakaweka chini. Walipoweka chini, fimbo zikabadilika nyoka. Farao akasema sasa hiyo muujiza ndio wa Mungu. Biblia inasema ingawa fimbo ya Haruni ilimeza nyoka, lakini Farao akawa na moyo mgumu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho Haruni alichokifanya nao walifanya. Maana yake mashindano. Kazi ni kushindana tu. Ndio maana ukiwa katika maisha ukinunua hiki na yeye mwingine anataka kununua kile kile, watu wa hivi achana nao. Huyu si shosti. Huyu si shosti. Kimbia haraka, huyu atakumaliza. Kwa sababu umejenga nyumba ina kioo sijui cha blue, naye anataka kuweka kioo cha blue. Kina kioo sijui cha njano, anataka kuweka njano. Vile vile unavyofanya, huyu jamaa sio mtu mzuri. Hata kama ni ndugu yako, uwe makini sana. Mwisho wa yote atakumaliza. Ndio maana lazima kuwa makini na watu ambao wanahitaji kushindana na wewe. Iwe kazini, lazima uwe makini sana. Watu wanaohitaji kushindana na wewe, usitamani sana kwanza kujionyesha kwao zaidi vitu unavyofanya, kwa sababu ni ya kila siku watakuwa wanapata chuki kwa ajili ya maisha yako. Kila siku watakuwa wanapata chuki kwa ajili ya maisha yako. Sasa na wewe vile na wewe unavyopenda kujionyesha wewe, sasa wewe unavyotaka wewe kujionyesha wewe, haya unavyopenda watu wote wajue, uko wote ujue tayari umeshanunua kapikipiki ka taili tatu. Haya jamani, ni kuingia kwenye grupu ya familia tayari pikipiki hiyo, kuingia sijui kwenye ukoo tayari pikipiki hiyo, nimenunua bati 5 ya blue tayari umepost. Wewe kila kitu unapost, na ukiposti unaona siku tatu mwingine anaposti bati 7 zile zile za blue hizo hizo hizo. Wewe kasema sasa subiri, na mimi nanunulia watoto ile kanzu ulionunua kweli kweli kwa ajili ya mtoto wako ndio ile ile naye atanunua. Mama ukisha kuona haya, babu ukisha kuona haya, achana na jambo lile, kwa sababu mbele mnapoenda ni kubaya. Usitamani kushindana, lakini acha wao waje kwako. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana Biblia imesema wao watashindana na sisi lakini hawatatushinda. Umeelewa vizuri? Wao ndio watashindana na sisi, wao waje kushindana na sisi. Wewe usitamani kushindana na mtu, utashindwa. Hata kama unaomba, ukiamua kushindana na watu, wewe uliokoka utashindwa mbele ya watesi wako. Acha wao washindane na wewe. Biblia imesema watashindana nawe, si wewe utashindana nao. Hujanielewa mpaka hapo? Watakapokuja wao ndipo utakapowashinda. Ukiamua wewe kwenda kwao watakushinda. Sijui unaona kanuni ya Mungu kadri ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza niliyosema, uchawi. Jambo la tano. Jambo la ngapi? La sita, uadui. Tamaa ya mwili, uadui. Uadui. Uadui ni kitu kibaya sana. Ndio maana Mungu anasema tamaa ya mwili ni uadui. Yaani kuna watu kumbe mili yao inatamani tu akuchukie. Yaani mtu anajifanya tu ya kwamba akuchukie. Haijalishi kwa sababu gani. Yaani moyo wake, mwili wote uko hivi. Angalia Mwanzo 3. Uadui ni nini? Mwanzo 3:15. Tazama, anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Uadui kati yako na huyu mwanamke. Angalia. Na kati ya uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Maana yake mtu akiwa adui yako, mtu akiwa adui yako. Jambo la kwanza, uadui ndani ya moyo. Jambo la kwanza ni kuachanisha. Biblia inavyoeleza uadui. Sijui kama umenielewa.
Sisi tunaposema uadui tunaona kitu kingine tofauti. Adui yangu, adui maana yake ni yule anayotamani kuachanisha. Anahitaji kufanyaje? Mwenye tamaa ya kuachanisha. Angalia, nitaweka uadui, maana yake hakutakuwa makubaliano, hakutakuwa mazungumzo kati. Mungu ndo anaachilia uadui kati ya nyoka na mwanamke. Angalia maana yake, nyoka na mwanamke walikuwa wanaongea mwanzoni, lakini kwa sababu ulichokifanya ninaweka uadui, maana yake hamtaongeaka tena. Jambo la kwanza. Jambo la pili, paka na watoto wa huyu mwanamke na watoto wako hawataongea, maana yake ni uadui wa kizazi hadi kizazi. Uadui kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Nasikia watu wanaapa mpaka nitaingia kaburini, siwezi kabisa kuona uso wake. Uwe na uhakika hata uzao wake umejua yale. Ninavyokufa hapa, shangazi yenu, kaka yenu, baba yenu ndo ananimaliza huyu. Uadui anaweka kati ya baba na watoto. Mungu hataki uadui, roho ya uadui ifanye kazi, kwa sababu inatenganisha, inatenganisha. Mtu akiweka uadui, wakisema uadui kati ya mimi na John, maana yake huyu John akisikia jina langu akiita tu Apostle Lumbai, yani yeye moja kwa moja, yani anachukia, anaweza akatukana, yani mimi chochote kinachoitwa cha kwangu ni chuki kwake. Maanake hakuna makubaliano yoyote, ndicho kinachoitwa uadui. Kwa hiyo shetani anajua nikiweka uadui katikati ya watu nitawamiliki. Ndio maana usiwe haraka kuwapa. Mpaka mamangu aliyokufa, mpaka babangu aliyokufa, acha hivyo, usiape. Hata basi wamekuumiza katika viwango vikubwa, hapana kuapa. Mpaka babangu yuko kaburini, utamwamsha nani? Wewe ulimsikia ameamsha mtu aliyokufa kaburini miaka ile ambaye ameshafariki? Hapana kuweka uadui. Mungu anasema hizo ni tamaa, ni tamaa ya mwili kuweka uadui. Yaani mtu akiwa adui yako, maana yake Oswald na John wanaongea, nafika kwa Oswald namjaza mambo ya John, nafika kwa John namjaza mambo ya Oswald. Wakionana hao wawili hawaongei. Namfuata tena, najua Oswald anaongea na Pastor Esther, namfuata Pastor Esther namjaza mabovu ya Oswald. Kwa hiyo Oswald na Pastor Esther hawaongei tena. Najua tena anaongea na nani? Ndio mtu anasema namkomesha sasa. Nitafika paka na kwa bosi wake. Hata nijua mimi ni nani. Yaani anajitutumua, ana uhakika kwamba anachokifanya atakuweza. Sikiliza, nakwambia yoyote aliyojaribu kuweka uadui kati yako na mabosi wako au na mtu yoyote katika maisha yako, natangaza kama Bwana Yesu aishivyo jioni ya leo. Natangaza vyema kama Bwana Yesu aishivyo jioni ya leo. Kila uadui uliosimama juu ya ndoa yako, kila uadui uliosimama juu ya watoto wako, kila uadui uliosimama juu ya uchumba wako, kila uadui uliosimama juu ya mafanikio yako, natangaza katika jina la Yesu, aliyosimama pigwa katika damu ya mwana kondoo. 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 Haleluya! Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Hizo ni tamaa ya watu wa duniani, wanahitaji kuwa maadui. Kazi yao, mama, mtoto wako ule sio mzuri. Hivi unajua alipata hela huyu akakupa chochote? Nilikwambia huyo hakupendi. Nilikwambia hata kabisa mke wake jeuri. Nilikwambia ukasema kijana wake kijana, umeona sasa? Mama akasema kweli mwanangu, ulichosema ni kweli. Haya. Anamfuata tena mdogo wake. Anaeleza nia ni kwamba yeye sasa anabaki katikati. Ukimpigia simu anakuambia nitaongea naye. Sasa anajifanya yeye kama akawa kama Umoja wa Mataifa. Akawa Umoja wa Taifa, Umoja wa Mataifa. Si unajua wapo wengi sana waliokusa. Kazi yake kwanza kuleta amani ya uongo. Bwana mpige huyu mtu aliyoachilia uadui katikati yako na watu wa thamani katika maisha yako. Nasema Bwana mpige huyu mtu anayoandaa kuandaa uadui mkubwa katika maisha yako. Mungu ana uwezo Yakawa maneno ya kirafiki. Bwana ana uwezo wa kubadilisha maneno ya uadui yakawa maneno ya urafiki. Natamka katika jina la Yesu. Natamka katika jina la Yesu. Kama neno hili ni kwa ajili ya mtu mmoja, atasimama juu atasema, hakuna uadui kati yangu na watu wa zamani. Hakuna uadui kati yangu na watu wa zamani. Unavyotamka cha baraka za Bwana ziambatane na maisha yako. Unavyotamka acha ushindi wa Bwana ambatane na maisha yako. Unavyoshangilia acha aliye adui yako anguke. Acha adui yako anguke. Alikutenganisha lakini Bwana anakuunganisha. Alikutenganisha lakini Bwana anakuunganisha. Kuna ndoa ya mtu inatengenezwa jioni ya leo. Kuna kazi ya mtu inatengenezwa jioni ya leo. Kuna nyumba ya mtu inatengenezwa jioni ya leo. Kuna amani ya mtu mmoja inarudishwa jioni ya leo. Kuna baraka za Kristo zinaketi katika maisha ya mtu jioni ya leo. Waliweka watu wako ili kwamba usiolewa okolewa. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ya kwamba watu walionena, lakini Yesu anakuunganisha jioni ya leo. Yesu anaunganisha maisha yako jioni ya leo. Sema power. Keti kwa utukufu wa Yesu, haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kumbe kazi ya adui ni kuhakikisha umechukiwa mtaa mzima. Yaani yeye anahakikisha mpaka mtaa wote kuchukie. Unahama na kufuata na kukufuata. Anasema hey, umempokea huyu mama kwenye nyumba? Aya, mama wewe umeisha. Niulize mimi. Ungejua. Wanauliza mama, huyu baba ndio umempokea nyumbani kwako. Wewe subiria kuibiwa tu TV. Ni mwizi aka sijasema hivi. Wewe subiria tu TV kipotea. Yesu anatutetea katika jina la Yesu. Nasikia kwamba kuna watu wengi sana wana uadui ya kushinda mfalme wa uwezo wa anga. Mithali 8:13. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni kuchukia maovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia pia. Manake kumcha Bwana. Kwa hiyo mchi Bwana, kumcha Bwana manake ni kuchukia nini? Maovu. Manake chukia dhambi. Lazima dhambi uzichukie. Hasira uzichukie. Mtu mmoja anasema amen. Hasira uzichukie. Lazima. Hauwezi ukalala na uchungu ndani ya moyo wako. No. Kwa sababu ukilala nayo manake haujamcha Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa kushinda mfalme wa uwezo wa anga inahitaji uwe na chuki na mabaya. Yaani chukia mabaya. Yaani chukia mabaya. Chukia mabaya. Mungu anajua kwa nini amekuweka hapo ulipo leo. Mtu mmoja anasema amen. Mithali 6 mstari wa 16 hadi 18. Biblia inasema hivi, kuna vitu sita saba nakupa sasa hivi ambavyo vitakavyofanya maisha yako yawe vizuri, namna ambavyo Mungu anavyotaka viwe. Mithali 6:16 hadi 18. Nasoma taratibu, unaandika. Moja, angalia. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Sasa utaenda kuangalia, anasema kuna vitu sita, naam, viko saba ambavyo Mungu anavichukia sana. Maana yake na wewe ukivichukia, wewe na Mungu mnakuwa marafiki na unashinda tayari. Kuna mtu yupo tayari? Ndio nakupa dozi tayari hiyo. Ehe. Jambo la kwanza, macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Kuna watu wengine wakikuangalia unatamani ardhi ipasuke ujifiche katika hiyo ardhi. Kuna watu wana macho nyingine, akikuanzia kwenye unyayo mpaka kufikisha utosini, wewe umeshakufa mwenzako.
Yaani mtu anaweza akakuangalia mpaka kama ni mume wa mtu anaweza akashindwa na nguvu ya kuongea. Kuna watu wana macho ya viburi. Bwana aponye macho yako katika jina la Yesu. Nasema Bwana aponye macho yako katika jina la Yesu. Anasema Bwana anachukia macho ya kiburi, macho yanayoangalia kwa kiburi. Huyu wa nini huyu mwenyewe? Ninavyomwangalia, nimemweka kwenye balance, kamweka hivi, hamna kitu. Huyu mkosi gani umekuja? Yaani sijui kama nimekutana na hili dudududu wapi mimi. Yaani ningejua, yaani usingenisogelea hata. Namkumbuka yule kaka aliyonipenda. Unajua wakati ulipokuja alikuwepo, si ulimwona wewe? Unajifanya kama mjui. Yupo. Yaani nikikumbuka basi tu tumeshaolewa, tuikae tu kwa ajili ya watoto. Macho ya kiburi, unavyoangalia chini na unapandisha mtu juu. Na nyi wamama ambao hamna shukrani, mwanaume hata akikuletea nyanya shukuru. Si kila mwanaume analetaka nyanya nyumbani kwake. Mbona mjanipa makofi mama? Basi napita tayari. Macho ya kiburi, jambo la kwanza, macho ya kiburi. Binti yangu ikitaka kuolewa, acha macho ya kiburi. Sasa wewe tayari una kiburi, nani atakuoa? Nani atakuoa? Usiwe na kiburi. Unayekutana barabarani ndo anaweza akawa bosi wako, haujui. Watu wengine hawajajaliwa mili kama wakina sisi, mwili mwembamba kama samaki. Kwa tukakutana barabarani, kumbe ni bosi wa kampuni kubwa. Anakuuliza maswali, wewe kwa sababu tu macho yako yamejaa kiburi, unachokiangalia wewe. Mwanangu, hapana kuwa hivyo. Mtu mmoja asema amen. Macho yako yasiwe macho ya kiburi, yasiwe macho ya kiburi, yawe macho ya unyenyekevu. Yawe macho ya unyenyekevu. Kuna watu wengine wakikuangalia tu mpaka mimi, unajua si watumishi kama nilivyosema asubuhi, muda mwingine kuna mambo mengi sana. Yaani unaona mtu anakuangalia tu, kwanza anaanza juu ya bati, anaangalia tayari, anasema, anakuangalia na moyo mwenyewe kwanza. Haya mtumishi, basi nitakutafuta. Lakini wamama bwana. Yesu atuponye. Haya, napita hapo, si ndio hivyo? Macho ya kiburi hata kwa wanaume pia wanayo. Macho ya kiburi. Usisahau usiyokijua, msemo umesemwa hivyo. Si yoyote unayomwangalia hakuna kitu. Wewe ndio umeona uso lakini ndani haujui ni nini, kitu gani kilichojificha. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Angalia jambo la pili, Mungu anachukia ulimi wa uongo. Hey, jamani, kuna watu ni wa uongo. Uongo wake unaongea jambo pale pale ulipoongea, yeye ameshabadilisha mambo yake. Wewe umesema kwamba jamani sina hela ya kule. Aha, hauna hela. Kwa hiyo hela ya kumpa tu bibi yako, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi ulinileta hapa kwa sababu sijui ya nini. Yaani mtu anakuza jambo ndogo, anaongeza vitu mpaka ukiuliza ni jambo lile lile au ni lingine. Acha ulimi wa uongo wa kukuza vitu. Bwana anachukia ulimi wa uongo. Bwana anahitaji ulimi wako unene kweli. Bwana anahitaji ulimi wako unene kweli. Ndiyo yenu iwe ndiyo, hapana yenu iwe hapana. Ndipo Bwana atakayekusaidia. Mambo 6 7 Bwana anayoyachukia, ambaye na wewe ukiyachukia unafanikiwa tayari. Mfalme wa uwezo wa anga anakuwa chini yako, unaanza kutembea juu yake, unatembea juu yake. Utakuwa na raha katika maisha yako, utakuwa na raha katika mahusiano yako, utakuwa na raha katika makazi yako, utakuwa na raha sehemu yoyote. Kataa kinywa cha uongo. Ulimi wa uongo ni ulimi wa joka. Watu wana uongo kwe, I say. Yaani mimi nikikumbuka maisha yangu nilivyokuwa, nilimpiga baba chenga moja siwezi kusahau. Kiswahili cha mtani wanasema chenga. Nilimdanganya vibaya mno. Unajua niliwaambia kwamba mimi nilikuwa mwizi sana, si mnakumbuka? Sasa siku moja baba alikuwa anaumwa, ndo wamemupa likizo apumzike, hana hela.
Akatoa hela yake nikanunue unga, mimi nikachukua hiyo nani ya kuendesha hii, nikaanza kuendesha, nikasahau hela zimeshika mkononi, mimi nikatupa hela, nikajua karatasi. Nikaenda nikafika mbele ya duka 2015. Nikafika mbele ya duka nikakumbuka kwamba kuna kitu nilikuwa nacho mkononi nimekitupa. Haya, nikasema mimi leo, mimi babangu ananichinja. Na vile alivyokuwa ananipiga, mimi leo nachinjwa leo. Nikaanza kule, sasa subiri ninamuigizia. Sasa pale akinipiga akasema mimi ni mchawi baba. Nitakupa taarifa hii siku nyingine. Acha niibane kwanza kwa sababu ya muda. Amen. Niliigiza uchawi mmoja wewe. Nikachukua vitu nilivyokuwa navisikia redioni, kwenye redio, kwenye ushuhuda za watu zile. Mimi nikazigeuza sasa. Nikamwambia baba, mimi ni mchawi. Baba akasema wewe ni mchawi? Akasema ndio. Wewe ni mchawi. Walikupa uchawi kwenye nini? Nikakumbuka. Ule dada alisema walinipa tu kitumbua. Mdomoni nilipokuwa nakula kikageuka kikawa nyama. Nikasema sasa ataniuliza ule mtu yuko wapi? Sasa nikamwangalia, hasira imewaka. Nikaona nasogea, nikasema walinipa kitumbua kikabadilika nyama. Tayari akaelewa kwamba tayari kweli ni uchawi. Akaniambia tulia hapo. Nikatulia hapo. Sasa nikaanza kujiuliza. Wataanza kuniuliza maswali mengine. Nitajibuje? Ulimi wa uongo. Unajua mwizi na uongo vinaenda pamoja. Kwa sababu nilikuwa mwizi sana, pia nilikuwa muongo sana. Yaani nilikuwa nikifanya kichwa, babangu alijua nikifanya kichwa hivi ananiambia toa mkono. Yaani nilikuwa nikifanya tu kichwa hivi ni kama najibariki uongo yani. Raha. Yaani ukifanya tu hivi toa mkono, unatoa hivi. Yaani nikiwa hivi siwezi nikaongea uongo wowote. Sikujua kama kilikuwa ni kitu gani. Basi acha tuachieni hapo. Ipo siku nitawadishia vizuri. Ulimi wa uongo. Mungu anachukia ulimi wa uongo. Lakini namshukuru Yesu aliyoniokoa, akafanya ulimi wangu kuwa ulimi wa ukweli na kunena ukweli bila hofu na kutangaza na kushuhudia maisha yangu pasipokuwa na wasiwasi yoyote katika jina la Yesu. Jambo la tatu, mikono imwangayo damu isiyokuwa na hatia. Mungu anachukia watu wanayomwanga damu isiyokuwa na hatia. Watu wanayoua. Watu wa Mungu hawataki. Ni watu ambao Mungu hawapendi. Jambo la ngapi? La nne. Moyo uwazao mawazo mabaya. Moyo uwazao mawazo mabaya. Bado ni Mithali 6, niko sasa katika mstari wa 18. Moyo unayowaza mawazo mabaya. Yawezekana huko katikati yetu umeshaanza kumwazia mume wako afe ili ubaki kimya. Afi. Afi. Yawezekana unawaza mke wako afe ili afi mtu hapo. Umeshaanza kuwaza sijui kaka yako ule afe ukapokee nyumba yake, afi mtu hapo. Afi. Kwanza kuwaza tu mtu afe ili urisi, tayari umekuwa muuaji. Mungu hapendi mtu kama huyu. Hapana kuwaza mauaji katika akili yako. Mchungaji mmoja alimwambia dada moja, yaani mimi nakupenda lakini ninachotafuta ni mke wangu akifa tu, akifa tu mimi nakuoa wewe. Na wadada kadiri ambavyo ilivyo, hiyo angesema Yesu wangu. Na wadada ule akakubaliana. Mama mchungaji anatembea mzima mzima, anakufa lini? Lini unanambatana tu. Kakwambia kifo mke wangu nitakuoa. Anakufa lini jamani? Ndio maana Jumamosi lazima tuombee sana mabinti zetu. Tuwaombee sana mabinti. Ay, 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 ay. Mungu hataki watu wanayowaza mawazo mabaya, mawazo mabaya. Miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Kuna watu hawa pikipiki posta, kazi yake kukimbilia mabaya, watoa taarifa. Biblia inasema watu ambao miguu yao ni kukimbilia mabaya.
Mganga wa kienyeji yuko kwa nani? Kwa Mbigu, ni miko kwa Mbigu. Mganga wa kienyeji kafika Mwanza, nipo Mwanza. Mganga wa kienyeji yuko Mponde, niko Mponde. Mganga wa kienyeji sijui yuko wapi, yuko huko huko. Sijui huko kuna wapi, yuko huko. Yaani maisha yake ni kukimbilia mambo yaliyo mabaya tu. Kumefungua, kuna baa mpya imefunguliwa sijui wapi, umeenda huko huko. Sijui hiki kiwapi kimefunguka, umeenda huko huko. Maisha anasema miguu inayokimbilia mabaya. Lakini Bwana afanye neema katika maisha yako. Miguu yako iwe miguu inayokimbilia ibadani, kwa sababu hakuna watu walioingia kwa Bwana na wakatoka kadri walivyoingia. Hakuna watu walioingia kwa Bwana wakatoka kadri walivyoingia. Kama jioni ya leo ulivyoingia hapa, na kuambia si kadri utakavyotoka. Oh, katika jina la Yesu Bwana anachukia miguu inayokimbilia maovu. Miguu inayokimbilia maovu. Miguu yako iambie nisaidie, mimi nitakununulia viatu, nitakusaidia. Hata kama kutatokea mtu atakayekwambia nitakupa vitu fulani, nitakupa vitu fulani, wewe njoo tu, wewe njoo tu. No, kwa sababu na uhakika na Mungu wako, miguu yako itakusaidia wewe kuondoka mahali hapo, kama vile Yusufu alivyotoka katika nyumba ya yule mwanamke. Bwana tusaidie, na saidie maisha yako, anisaidie pia zaidi ili nizidi kuwakimbia. Mimi nina spidi. Ndio maana ukiniita kwenye nyumba binti yuko peke yake singii. Mchungaji, aposto, mimi naumwa. Huyo ana hakuna mtu yoyote. Oh, ana nani? Siendaki. We, siendi. Oh, nina Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu hapa. Hakuna Roho Mtakatifu. Huu Roho Mtakatifu. Yaani hakuna Roho Mtakatifu hapa. Spidi kweli kweli. Jambo la ngapi? La sita, shahidi wa uongo asemaye uongo. Shahidi wa uongo. Kwa nini unapenda kushuhudia vitu visivyo kwa kweli? Kuna watu wakishuhudia mambo ya watu mpaka mtu anaumia. Mtu anasema hivi, mimi kweli? Mimi nimefanya kitu kama aliyosema nani? Baba Selo. Kasema nani? Mama Selos. Ndio aliyosema mimi. Mimi. Na watu, kuna watu wakishuhudia, ni kweli ni wewe. Wewe ndio uliosema wewe. Sasa tutaona. Jamani, una uhakika? Hata kushuhudia uongo, Mungu anachukia watu wanayoshuhudia uongo. Mungu hawapendi watu wanayoshuhudia uongo. Nenda unachokijua na Mungu atakupa mawazo ya kile usichokijua, utakichambua, utakitambua tayari. Mtu mmoja anasema amen. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye anapanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Kumbe anayosema uongo anapanda mbegu ya nini? Ya fitina. Ya fitina kabisa. Ambia jirani yako hapana kushuhudia uongo. Mwambie vizuri, usishuhudie uongo. Neno unachokijua, Mungu atakubariki. Kwa hiyo katika mambo haya saba ambayo Mungu ametupa, anayoyachukia yeye, anataka na sisi tuyachukie. Jioni ya leo natamani umuombe Mungu rehema katika maisha yako. Katika hivi vitu vyote, kama kuna mahali ambapo wewe mwenyewe unajua maisha yako kadiri ambavyo ilivyo, utamwambia Baba, naomba unisamehe. Pale ambapo ulikuwa umesha gaidi kabisa, siwezi nikafanya kitu hiki tena kuanzia sasa. Kwa mafundisho ya jioni ya leo, naomba Roho Mtakatifu aguse moyo wako. Mungu aguse moyo wako, na moyo wako ukawe moyo wa kusamehe na kuachia. Wasahau wote waliokukosea. Mungu akujenge upya. Kama ulishuhudia uongo mwenyewe unajua, mwambie tu Baba, nilishuhudia uongo sana katika jambo fulani, jambo fulani. Yawezekana kwa hasira ndio maana uliongea hivi ili hata jambo lolote litokee. Yawezekana hasira bado iko ndani ya maisha yako. Katika hivyo vyote tulivyoviongea jioni ya leo, na kuomba sana katika jina la Yesu. Si muda wa sisi kujiinua, ni muda wa sisi kunyenyekea. Wakati huu ni wakati mzuri kwa sababu Mungu ametupa nafasi.
Si kila siku mafundisho kama haya yanakuja, si kila wakati, lakini Mungu ametupa hii kwa ajili ya kutengeneza maisha ya mtu. Tumepambana sana na wachawi, tumepambana sana na roho. Muda mwingine yawezekana wewe mwenyewe ndio chanzo kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo naomba kabisa jioni ya leo umwambie Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba usamehe maisha yako, naomba unisamehe. Yawezekana kabisa huyu mtu amekuumiza mpaka kiasi ambacho umeumia mpaka, yani kweli kabisa, samehe. Anaweza kuwa ni mama, baba, kaka, ndugu, bibi, shangazi, yoyote katika maisha yako. Naomba wasamehe ili baraka za Mungu zitiririke katika maisha yako. Na kama pia ulikuwa una tabia ya ulevi, uzinzi, uasherati na vitu kama hivyo, unapoomba rehema mwambie Baba nisamehe, nitie nguvu, sihitaji kuyarudia tena. Mungu nitie nguvu ili nisiyarudie tena. Unajua kuna watu wengine Mungu hataki kuwapa hela, kwa sababu Mungu anajua ulivyokuwa na hela mwanzoni, nini ulichokuwa unafanya. Nini ulichokuwa unafanya ulipokuwa na hela nyingi? Haujawahi kutubu hata yale makosa, lakini unahitaji tena Mungu akuongezee vitu vingine. Yawezekana mume wako afanye kazi, lakini ukiwa na hela wewe unachokifanya nini? Nilishe watoto nikulishe na wewe mtu mzima hivyo hivyo. Mungu anajua kwa nini alikupa. Hata wewe pia baba, yawezekana ulipokuwa na hela ulikuwa haoni watoto wako wa samani, ukatafuta tu manyumba tu kule na kushoto na kulia, ukaanza kutupa mahela hizo. Mungu akaona nyang'anye hizo fedha ili kwamba utulie, usije ukapatana magonjwa. Ni siri ya maisha yako. Nimekuja na hiyo jambo leo ili kuliachilia mbele yako. Ni siri ya maisha yako. Mwambie Baba akusamehe ili Bwana afungue mlango mpya katika maisha yako. Msamaha una nguvu, msamaha unafungua. Ndio maana Kristo msalabani alisema Baba wasamehe. Nani aliyotendewa mambo mabaya kama Yesu Kristo? Nani? Hakuna mtu ambaye ananiinspire kama Stefano. Wamempiga kwa mawe, mawe wanapiga mtu. Yaani mimi mwenyewe najiulizaka tu. Wanapiga mtu mawe, jiwe, wanapiga mtu kwa mawe. Yaani kuwa kwa mawe ni kubaya, ni bora hata mtu akauawa kwa risasi. Lakini wanapiga jiwe kwa jicho, wanapiga kwa tumbo, wanapiga kwa mgongo. Manake mtu anakufa, yani anajisikia na yale maumivu. Lakini katika yote akasema, naomba Bwana uwasamehe, usiwahesabie dhambi zao. Siku ile Stefano angeomba kisasi, tusingemjua Paulo. Narudia tena, siku ile akiomba kisasi Sauli Paulo tusingemjua, Mungu angewangamiza na Paulo. Kwa sababu Paulo alikuwepo wakati Stefano anapigwa. Ni kweli umefuatafuata sana, lakini samehe, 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 samehe. Usifanye kitu kwa ajili ya kumkomoa mtu. Nitamkomoa mtoto wangu huyu, nitamkomoa mama yangu. Hapana, usimkomoe mtu. Omba rehema, wasamehe. Mbingu iko tayari kukusaidia. Biblia inasema msikiapo maneno haya, msiyafanye mioyo yenu kuwa migumu kama vile wana wa Kora walivyofanya. Bwana alipasua ardhi kwa hasira. Wana wa Kora wakaenda kuzimu wazima, hawajafa, kwa sababu walishindwa baada ya kutoa lile neno la kwamba geukeni, acheni njia zenu mbaya. Wakasema Musa hutatuongoza na Haruni. Jambo hili lisinitokee pia wewe na mimi. Si kwamba utamezwa mzima mzima, lakini huwa na uhakika unajiumiza peke yako. Haumumizi mtu, unajiumiza peke yako. Hivyo watoto kama hawajasoma ni shida yangu, ni shida yako mwenyewe. Mume wako kama hana kazi, si shida ya jirani yako, ni shida yako mwenyewe. Akifa utapata shida wewe. Mke akifa utapata shida wewe. Watoto wasingesoma utapata shida wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Fungua moyo wako, fungua nafsi yako, fungua roho yako, wasamehe hao watu, na baraka za Bwana zitakaa katika maisha yako. Na baraka za Bwana zitakaa katika maisha yako. Anaweza kawa ni babako mzazi, msamehe. Mamako mzazi, wote wasamehe. Baba mkubwa, mdogo, sijui, samehe wote. Mungu anajua kwa nini Alikupa hiyo familia kwa sababu anajua wewe una nguvu ya kushinda majaribu yote. Haujanielewa vizuri? Hiyo familia Mungu alikupa kwa sababu anajua una uwezo wa kushinda majaribu yote. Umekosea, lakini Mungu anakupa nafasi. Tengeneza jioni ya leo, baraka za Bwana zitiririke juu ya maisha yako. Natamani tuimbe kwa utaratibu kwa dakika 2 na utaomba kwa dakika chache tu. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena
Kweli inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Sema, e Bwana Yesu, naomba unisamehe mahali popote ambapo nilipokukosea, nilipokosea, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe mahali popote ambapo nilipokukosea, nilipokosea, naomba unisamehe.
Nilifanya moyo wangu ukawa gereza, nilifanya moyo wangu ukawa kituo cha maumivu.
Nilifanya moyo wangu ukawa gereza, nilifanya moyo wangu ukawa kituo cha maumivu.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ninawasamehe wote walionitendea mabaya.
Nawasamehe wote walionitendea mabaya, namsamehe kila mmoja.
Namsemea kila mmoja. Hebu mtaja na kwa jina kama unamjua, uanze kuomba katika jina la Yesu. Omba kwa utaratibu tu. Omba kwa utaratibu tu. Mwambie Baba, ninamsamehe. Ninamsamehe. Hata kama unamfahamu. Binti yangu, yawezekana ni mwanaume aliyokudanganya kabisa. Ulikuwa umeweka matumaini ya kwamba atakuoa. Yawezekana kabisa ulijitolea kwa fedha yako asome au afanye kitu fulani, lakini kakudanganya. Hapana kuweka jambo hili moyoni. Mwambie tu, tamka ninamsamehe. Tamka kabisa ninasamehe. Neno hili limekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Nimwambie Baba, ninasamehe. Ninasamehe. Kipigo kilichopigwa na Kristo pale msalabani, ingekuwa wewe na mimi tusingeweza. Tusingeweza. Lakini Kristo alisamehe ili kwamba na sisi tupate nafasi. Hebu mwambie Baba, naomba unisamehe. Uliponipa fedha nyingi, sikufanya vizuri, sikutenda vizuri, niliumiza mke wangu, niliumiza watoto wangu. Baba, ninaomba unisamehe. Ulipokuwa umenipa hela, Mungu wa rehema, sikuhudumia watoto wangu ipasavyo. Baba, ninaomba unisamehe. Sikuwahudumia, sikumhudumia mke wangu, sikumhudumia mume wangu sawa sawa. Ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, ninaomba usamehe maisha yako. Ninaomba usamehe. Nilipopata taarifa zote mbaya, Baba, sikujiangalia mimi kama mimi. Niliinuka, nikajitazama, nikanena mabaya. Hebu mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, samehe maisha yako. Mwambie Baba, nasamehe maisha yako. Sema moyo wangu si gereza. Moyo wako si gereza. Moyo wako si gereza. Bwana anatengeneza maisha ya mtu. Yawezekana kuna watu wamekufuatafuata sana, wamefuatafuata watoto wako sana, wamefuatafuata mume wako sana, wamefuatafuata mke wako sana, wamekufuatafuata mpaka umechoka, sawa, lakini wasamehe katika jina la Yesu. Yawezekana kuna vitu ambavyo mwenyewe ulikuwa huvijui kabisa. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, naomba unitakase. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema. Karabashaka rika mandarabasokoria remandesha kayamandosha rebabababosha katababa rika mandarabaseka yabando rimandeshe karabatoria ripapapapapa ka rekateterebosaka. Samehe Bwana wa rehema, samehe mioyo yetu. Tuko mbele yako tunaomba rehema. Yawezekana kuna mtu katikati yetu amechukia wifi yake kwa sababu amechukia shemegi yake, amechukia baba yake mkubwa, amechukia baba yake mdogo, amemchukia mjomba yake, amechukia jirani yake. Sijajua ni nani uliyemchukia, lakini unaweza ukaomba rehema. Ni uwezekano yule mwanaume kabisa umeshachukia, ukasema wanaume wote ni waongo. Hapana, wote si waongo binti yangu. Kwa asili ulionayo ndani ya moyo, ndio maana unajizuia, hauwezi ukaolewa. Samehe kabisa ili kwamba ndoa yako isogee. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Yawezekana unasema amenichezea, ameniacha. Sawa, amecheza, amekuacha, lakini mwanangu unaweza tena. Bwana amekupa tena nafasi. Kuna nafasi Bwana amekupa, hii ndio hiyo. Mwambie Baba, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Moyo wangu sio Sio gereza, moyo wangu sio gereza, moyo wangu sio gereza, moyo wangu sio gereza. Oh, yawezekana kabisa ulikuwa unakimbilia kila mahali, unaenda kwa waganga, unaenda kwa waganga, unaenda kwa waganga. Mwambie tena Bwana, ninaomba usamehe maisha yangu, hela yangu yote nilikuwa napata naenda kwa waganga. Sasa Baba, niko mbele yako, naomba usamehe maisha yangu, naomba unisamehe e Bwana, kwa sababu niliona madhabahu ya uganga yana faida kuliko madhabahu yako. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Reka mandarabasaka, reka mandarabasaka, rikandarabasaka. Bwana asamehe maamuzi yako uliyokuwa umeamua katika moyo wako. Yesu asamehe maamuzi yako. Ni maamuzi gani uliyokuwa umeamua? Bwana anasema anachukia watu wanayowaza mabaya, watu wanayowaza mabaya. Kwa nini unawaza mabaya moyoni mwako? Kwa nini unawaza mauti moyoni mwako? Kwa nini unawaza mabaya? Oh, katika jina la Yesu. Yawezekana kabisa ni mamako kabisa ndiye aliyo mchawi, sawa. Yawezekana kabisa ni baba yako ndio mchawi, sawa. Yawezekana kabisa ni hivyo, lakini ukisamehe wewe unashinda. Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, kwa sababu ni mkaa wa moto unayowechochea juu ya kichwa chake. Bwana ametuambia tusipambane na wao, lakini wao wakija kupambana nasi hawatatushinda. Ninaomba Bwana wa rehema aguse nafsi yako. Bwana wa rehema aguse nafsi yako. Kama uliokuwa umeifunga katika moyo wako, kama uliokuwa umeshaifunga tayari, oh, kama ulikuwa umeshafunga tayari, kama ulikuwa umeshafunga tayari, anza kuwafungua wale watu mmoja baada ya mwingine. Karabasa kandarabakapa, amekukosea sawa, lakini rehema pia ipo. Kumbuka hata jambo zuri aliyotenda kwa ajili ya maisha yako. Yule ni mume wako au ni mke wako, yawezekana hata ni watoto wako au ni wazazi wako, yawezekana kuna jambo moja tu aliyotenda zuri katika maisha yako. Kumbuka hata haya, Bwana atakusaidia. Oribosi mandarabaseka ya makapa andarabaseka. Ni kwa sababu yake umeitwa mama, ni kwa sababu ya ule baba umeitwa mama, ni kwa sababu ya ule mke umeitwa na we baba. Maana yake Mungu amekupa watoto kwa njia yake, na wewe unaweza ukamsamehe hata kwa ajili ya hiyo. Samehe katika moyo wako, takasa moyo wako jioni ya leo. Samehe yule aliyokutendea mabaya. Ni wakati wa wewe kusamehe. Mahali palipo msamaha, ninayo hakika naona mbingu zinafunguka kwa ajili ya maisha ya watu. Naona mbingu zinafunguka kwa ajili ya maisha ya watu. Naona damu ya msalaba inasafisha macho ya watu. Damu ya msalaba inaunganisha vikwazo, vinaanguka. Karababababa. Nani aliyoweka uadui na mume wako? Unaweza ukamsamehe mume wako. Achana na yule aliyeweka uadui, yule hakupendi kabisa. Nani aliyeweka uadui kati yako na baba yako? Oh, kataa hiyo katika jina la Yesu. Rekandarababababashaka rekandoroboboboshandarabakapa ikandarabasaka rekandarabasokoria bababa rekandarabasotorobosakapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mfalme wa uweza wa anga amefunga maisha ya watu wengi, lakini jioni ya leo e Bwana, tazama umeamua kufungua na kushukuru kwa sababu Bwana umeamua kufungua. Jesus name, umeamua kufungua rabasaya yabakapa rekenderebosi kamandarabaka rekandarabasotorobosaka. Imeandikwa katika Ufunuo, heri kwa watu wote ambao wafuao nguo zao katika damu ya mwana kondoo, kwa sababu hawa ndio watakayopewa amri ya kuendea mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Natangaza katika jina la Yesu jioni ya leo, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba e Bwana, rekandarabasakapa, pokea msamaha, ikandarabasakapa, pokea maombi yetu Jehova, maombi ya msamaha tuliomba, tusamehe e Bwana, samehe e Bwana, samehe e Bwana, samehe binti yangu huyo, samehe kaka huyo, samehe dada huyo, samehe baba huyo, samehe mama huyo, samehe kanisa lako kijumla, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema shinda mabaya kwa wema. Anasema shinda ubaya kwa wema. Shinda ubaya kwa wema. Yawezekana ulikuwa umeshapiga kabisa saini, siwezi kabisa, siwezi kabisa nikafanya jambo hili. Kwa neno hili la jioni ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Msalaba ndio asili ya mema, tutatua ziko hapo
Siri ya mema nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
uzima, furaha daima. O msalaba ndio
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
daima njoni. Mungu wa neema aliachilia neno hili jioni ya leo na ndani ya siku hii ya leo, ayatende mema katika maisha yetu katika jina la Yesu. Baraka zake na neema zake ziambatane na maisha yako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye umemchukia kabisa na au ulikuwa umeshaamua maamuzi yote mabaya kwa ajili yake, au kuna mtu ambaye kabisa alikuuzi ukaamua vitu vibaya tofauti, na kuita njoo hapa mbele nikuwekee mkono, Mungu achilie kitu katika maisha yako, na kama uko tayari kumwachia katika moyo wako, karibu. Zawadi kani mimi nitamtolea
Nitamtolea Bwana, ila
ila roho yangu.
roho yangu tu,
Narudia tena, kama unahitaji kumsamea mtu, njoo mbele nikuwekee mkono.
kwani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho pia na roho yangu.
Kuna kitu Mungu atakifanya katika maisha yako. Amen. Oh, yana nyosha mkono wako juu,
Baba, pokea
tangaza mwenyewe, sema: E Bwana Yesu, kwa neno la jioni ya leo, kwa hiari yangu ninaamua leo kufungua moyo wangu na kumwachilia yule ambaye niliyokuwa nimembeba ndani ya moyo wangu. Mtaje kwa jina, mtaje jina lake hapo unapoongea. Mimi naongea kwa maiki, piga kinanda kidogo ili kwamba mtu mwingine asisikie. Unataja jina lake, unasema ninakusamehe jioni ya leo, ninasamehe vyote ulivyonifanyia mimi, nakusamehe. Chochote ulichokuwa umekitenda katika maisha yangu nakusamehe, ninakusamehe, ninakusamehe. Sema kabisa, nakusamehe. Nafungua moyo wangu na nakusamehe. Nafungua moyo wangu na ninakusamehe. Na kuachilia ndani ya moyo wangu, na kuachilia kabisa. Moyo wangu si gereza, katika jina la Yesu. Sema moyo wangu sio gereza, ninakuachilia. Sema e Bwana Yesu, umesema kwamba wote ambao nitakayewasamehe na wewe utanisamehe. Ninayo uhakika jioni ya leo, kwa njia ya msamaha, kwa njia ya msamaha, kuna kitu Bwana umeshakifanya katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamsogeza binti huyu, rehema yako Bwana iambatane na maisha yake, kwa sababu amefungua moyo wake. Ninaomba e Bwana, amefungua moyo na akaachilia aliyokuwa amemtenda mabaya. Baba, ninaomba mafuta ya mema yaambatane na mwili